Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zuchu pamoja na meneja wake huyu ambaye anaitwa Doris, akiwa anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa. Zuchu bana ameweza kumwandikia ujumbe mrefu sana, ujumbe ambao ni mzuri, lakini pia amemwambia kwamba sasa hivi wewe meneja wangu, ukiwa na shida ya pesa niambie tu, mimi nitakupatia, na vile visafari vya kwenda nje ya nchi mimi wewe lazima twende wote, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, ni meneja wangu, tunafanya kazi wote, tunasenkenya watu, tuna wachamba hivyo. Kwa manake Zuchu anajivunia kuwa na manager ambaye pia ni rafiki yake, na anamwambia kwamba ukiwa na shida yoyote basi usisite kuniambia, kwa sababu yeye sasa hivi ni mali ya bosi. Kwa hiyo pesa zipo tu, anafanya analipwa pesa zake kwenye digital platforms, kwenye shows analipwa pesa, lakini vile vile ana mwanaume ambaye anaweza kumpatia pesa yoyote ambayo akiiomba Zuchu. Kwa hiyo anamwambia meneja wake ambaye ni Doris, ukiwa na shida yoyote, mambo ya vielela vidogo vidogo kama hivyo, basi usisite kuniambia, mimi nipo kwa ajili yako. Zuchu ameweza kuposti picha kama 8 hivi, akiwa yeye pamoja na huyu meneja wake, wanapendana kweli kweli. Unaona, anafanya kazi na mtu ambaye ni rafiki yake, anafanya kazi na rafiki yake, maana yake hata kuelewana pia mnakuwa mnaelewana. Mkipanga hivi basi kitu kinaenda kama mlivyopanga, lakini ukiwa unafanya kazi na mtu ambaye hata moyoni hayupo, basi kidogo mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Na mara nyingi Wasafi unaambiwa, huwa wanaambiwa unachagua manager ambaye unahisi kwamba anaweza ukiletewa kati ya huyu na huyu hapa, nani ambaye anafaa kuwa na wewe, unaangalia mtu ambaye unaona huyu kwangu mimi anafaa kuni manage na maisha kaenda fresh kabisa. Kwa Zuchu na Doris, Doris Amzilei, ndio jina analotumia Instagram, ndio manager wake na wanapatana kweli kweli. Zuchu amekuja kumposti hizo picha kama 7 hivi 8, na akaja kusema kwamba mpendwa rafiki yangu Doris, heri ya siku ya kuzaliwa, nikupe tu husia ukufae maishani. Kama unataka shoga uning'ang'anie, mimi nakuja na faida nyingi sana, ikiwemo vita yako ni vita yangu. Mpendwa rafiki yangu, heri ya siku ya kuzaliwa, nikupe tu husia ukufae maishani. Kama unataka shoga uning'ang'anie, mimi nakuja na faida nyingi sana, ikiwemo vita yako ni vita yangu. Na unajua kijimandonga cha kike siko vibaya, kwa hiyo una haja ya kuongea, wewe chokoza mtu alafu mimi namaliza kazi. Ingine ni kwamba headquarter sasa hivi hupangi foleni na mambo ya kuongezewa posho, mishahara na viriziki vya hapa na pale, limeisha hilo, limeisha kabisa. Na tatu, shogako star so automatically bila ya kipingamizi, na wewe unakuwa star fulani hivi chipolopolo. Kwa hiyo visafari vya hapa na pale jua tu utakuwemo. Usije ukadhani eti kisa nina kisilani uniache kwanza, usiaskuachi, nitakupenda wewe na wewe shoga yako. Alafu uzee huo tulionao kupata shoga mpya nayo ni shauri, nayo ni kazi, shauri yako. Tuendeleze hili gurudumu la kusema watu kama vile sie ndo wakamilifu, akati yetu yanatushinda. Na kupenda sana shoga yangu, na kupenda sana. Endelea kutunza zawadi ya mwaka jana hiyo, hiyo nilipanga nikae miaka kadhaa. And remember if I die you dying with me. Nakupenda sana. Tunakumbuka mwaka jana alipopatia zawadi ya gari. Meneja wake huyu alipewa na Zuchu zawadi ya gari, kwa anamwambia kwamba endelea kuitunza zawadi ya mwaka jana, hiyo nilipanga ikae miaka kadhaa. And I remember if I die you dying with me. Nakupenda sana kipenzi changu Doris. Wema Sepetu akaja kumwambia kwamba happy birthday to her. Mwambie nampenda pia. Haji Manara akasema kwamba happy birthday to you. Doris akasema kwamba what threatening birthday wishes, I love you Mandonga. Nakupenda sana Mandonga wangu. Alafu Zuchu akasema kwamba mtafute mashoga wengine, sio ombi by utawala, mtakuja tukiwaalika tu. Wanasema kwamba Tessy Chocolate akasema kwamba nasemaje, nakupenda wewe na shoga yako, kusema watu unaonaje hiyo, zingatia swala umri upati na kwambia. Maitini Kadinda akasema kwamba pale kwenye hitimisho sasa nimepapenda kweli kweli. Anasema kwamba ila Zuu.
Sijui hata wanakuchukia wanatoa wapi hiyo nguvu, maana mtu wa masiara sana. Wasi kwamba love you, napenda sana muziki wako from Nigeria, I like your music even I didn't understand language, ila napenda sana unavyoimba. Wasi kwamba okay, I'm jealous, I swear Doris na Zuchu mnapendana, lakini mimi pia ni rafiki yenu, kumbukeni. Wasi kwamba nawapenda sana, yani mnapendana hivyo hivyo tu, iwe mvua iwe jua, mnapendana kwelikweli. Nampenda Zuchu pamoja na Doris. Angel Nyigu akasema kwamba happy birthday manager. Picha ya kwanza ni ya moto, asema sisi shabiki zako kindakindaki Zuu, leo utakuwepo Zanzibar kwenye show ya Mbosso. Wasema not reading. Okay, kizungu kizungu mkuti. Wasema kwamba watu mna upendo sana, sina cha kuwalipa zaidi ya asante. Wasema Zuchu, nipe namba ya shoga yako Doris, umeiva, ukija Kenya nishtue. Wasema kwamba vimaneno vya kijinga lakini viko very deep in friendship. This is true meaning of friendship. Sijui wenzetu wanatoaga wapi mashoga wa hivi. Wasema hebu njoo usome ujumbe wako wa Februari, ndo birthday yako huku. Wasema kwamba mnaona faida ya kuwa na mashoga anayetoka Mwananyamala. Aya, shauri yenu, mkimpoteza mtakosa mabondia. Wasema kwamba hey, it's Joseph from Kenya, country called Nakuru. I love so much Zuchu, especially the songs. Uko na talanta, keep it up. And if you don't mind, can you follow me back so please. Zuchu nakupenda sana. Happy birthday to you, manager wa Zuchu. Wasema kwamba hii ndio caption itakupa kwenye birthday yako. Najiona mimi kabisa nikiongea kila alisemalo hapa naliona ni la kwangu. Wasema kwamba Zuchu shogake na Doris mnapendana kweli nyie, mfike mbali, Mungu awalinde, msije mkakosana. Wasema hapo kwenye gurudumu la kusema watu jamani na mimi nimo. Wasema kwamba happy birthday to her, lakini Zuu toa maoni kuhusu Zuena ya msumbua future husband wako. Wasema kwamba mnasemaje jamani, kupendana jamani, mnapendana kweli. Wanasema kwamba happy birthday to you Doris. Wanasema kwamba nyie mnapenda huyu dada mpaka basi. Zuchu wetu mimi nakupenda kipenzi changu Zuchu, hukuwa very pretty lakini wewe ni mstaarabu afu ni charming sana. Wewe si mzuri kiivo lakini wewe ni mcheshi sana Zuchu, nakupenda sana sana sana. Kwamba Zuchu sio mzuri lakini ni mcheshi. Ni mcheshi kweli kweli, ni mrembo, ni mcheshi, yuko vizuri sana. Bwana, sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini ya mtandao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kerry na kazi yangu mimi kusogeza taarifa zote ambazo tunapita nazo kwenye mitandao ya kijamii.